Ya 8. Somo linasema kaeni ndani yangu. Niliwaambia kabisa ya kwamba ili ukae ndani ya Kristo lazima umwamini Yesu. Lazima umwamini Yesu. Mimi Emmanuel Rajabu sijawahi kumuona Yesu wala sijawahi kumuona Mungu. Lakini nimekuwa nampenda Mungu hata kabla sijawa Mkristo. Nilikuwa namwabudu Mungu hata kabla sijawa Mkristo. Nilikuwa namheshimu na muogopa. Sio kumwogopa kwa kutokumwambia mambo yangu. Namheshimu. Bwana asifiwe. Namueleza mambo yangu. Hiyo ni kwa njia ya imani. Sijawahi kumuona, lakini namwamini yupo. Na alipokuwa Mkristo sasa, nimwamini zaidi na nimwamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na nimeamua kwa neema yake, kama tulivyojifunza leo kwenye Biblia kwa mpango, kwa neema yake nimeamua kabisa kuishi nikimpendeza Mungu wangu. Yaani unapoishi, unapokuwa ndani ya Kristo, unaishi kwa kumpendeza Bwana. Unazaa matunda, kwa maana tunda la Roho Mtakatifu. Wagalatia 5 aya 22 mpaka 26. Unaondokana na tabia za mwilini zote. Wagalatia 5 aya ya 17 mpaka 21. Tabia zile za mwilini zote unawachana nazo. Na kwa ajili hiyo Yesu atakuwa anakusafisha kichwa chako, anasafisha afya yako ya akili. Nimewaambia ulimwengu huu una shida yote hii kwa sababu ya dhambi. Kuna changamoto ya magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili yanatusumbua sana. Hapa wote hapa tuna kiasi fulani cha ugonjwa wa akili. Naona kuna dokta hapa, mfamasia, si medical laboratory. Tunatofautiana. Ushajikuta unaongea mwenyewe? Wangapi washajikuta unaongea wenyewe? Chizi mtarajiwa ama si? Auokoti makopo, lakini una dalili fulani. Unaona kila mtu ana hasira, hata Mungu ana hasira, si ndio? Lakini kuna watu hapa kama sio Yesu, hata mkiwa kwenye vikao mnazichapa. Hata vya kanisani. Hata vya kanisani. Niliwapa mfano, kuna mahali walizichapa siku ya, nikisema walizichapa mnaelewa vizuri. Walizipiga siku ya Jumamosi. Aliyewasuluhisha ni polisi. Walishaumizana sana. Viti vyote vilivunjika vunjika. Na ni Wakristo hao. Sio kwingine, ni humu. Siwaambii ni wapi, lakini hiyo ni kweli kabisa. Na ninawaambia ni ukweli. Vichwa vijapona. Na mimi nataka wale wote ambao wanakaa ndani ya Yesu vichwa vipone. Bwana asifiwe. Ni hasira, hasira, chuki, fitina, figisu. Hata unakuta tu mtu anaongea ongea tu kuhusu mwenzake, anaambiwa mipango ya kanisa haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Yeye siku zote ni draft. Siwezi, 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 siwezi. Yaani wewe umeshajiloga maishani mwako. You have no future. We kila kitu ni hisia hasi, ni hasi. Unaitikia hasi, una matatizo. Lakini ambao wamekaa ndani ya Yesu Bwana asifiwe. Wamefunguliwa kichwa. Bwana asifiwe sana. Maana wamekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kichwa kimefunguliwa. Kuna watu wananiuliza, wewe mbona kila siku unaandika? Unapata huo muda saa ngapi? Nawaambia akili yangu iko sawa. Ndio, mimi naandika kila siku. Wewe si upo kwenye group langu moja? Kila siku mimi naandika. Naandika article kutoka kwenye Biblia kila siku. Na huwa sikosei. Kila siku naandika mahubiri kila siku. Na hakuna siku nashindwa. Labda niamue kusema kwamba sitaki kufanya hivi. Na muda wangu wa kuomba kwa sababu nishafunguliwa na Yesu, sihitaji alamu. Sihitaji kujiwekea alamu. Muda ule ule nitaamka, nitasali muda huo huo. Malaika wa Bwana ananiamsha. Nishafunguliwa na Yesu. Bwana asifiwe. Yaani muda wangu ule ule. Kuna watu hapa kuamka ni mpaka alamu, si ndio? Mimi sihitaji alamu kuamka kwenye maombi. Mbingu zishajua muda wangu wa maombi. Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Watu waliopona vichwa vyao hapa wakiwa hata kanisani wanawaza utume tu. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana matatizo ya misongo, madeni, sijui mambo mbalimbali ya kimwili yanaathiri hata mwili, yanaathiri hata mambo yako ya kiroho. Mambo yako ya kiroho, tumesema mambo yako ya kiroho yanakuwa sio mazuri, yanakuwa ovyo. Mambo yako ya kiroho, hausomi Biblia, hauombi, hausomi Biblia, hauombi. Ni kwa sababu hujaamua kukaa ndani ya Kristo. Mahusiano yako na jamii. Kwanza kabla sienda hapo, si unaona hapa katika hali ya kiroho, si hapa tumeona wengine wengi hamjaja na Biblia hapa. Hata wiki hii tumejipima. Na wengine ni fakti hata nyumbani hamna Biblia. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa maisha ya kiroho ya familia yakoje. Hapa tu mfano. Kuna mzee wangu mmoja nilikuwa naye kule Ifakara. Hawa wazee ni wazee maarufu sana, mzee Mkuya. Ni mzee aliyefanya kazi ya utume kwa muda mrefu sana. Huyu mzee na mke wake, anasema pamoja na uzee wake na ni mgonjwa, lakini na mke wake huwa wanaamka asubuhi wanasoma neno. Jioni kabla ya kulala wanasoma neno. Na wanasema wana zaidi ya miaka 50 kwenye ndoa. Siri yao ni kulisoma neno la Mungu.
Amina.
Maana wanapolisoma hata zinapotokea tofauti kati yao zinaondoka. Wanaomba. Ndio maana tumejifunza wiki hii, Bwana tufundishe jinsi ya kuomba. Wale wanafunzi walipokaa chini baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni ili ahadi ya Roho Mtakatifu iwe pamoja nao, walikaa chini kwa pamoja, wakaondoa tofauti zao. Mimi naona hata afya yao ya akili ikawa nzuri, maana wakaanza kupatana, wakaanza kuungamiana dhambi. Na unajua Roho Mtakatifu alishuka siku ile kwa sababu waliamua kukaa ndani ya nani? Yesu Kristo. Sasa lengo la haya maombi, angalia, anafanyika ulimwengu mzima. Usizani GC ilikaa tu ikakurupuka. Ilijua kuna umuhimu wa kufanya maombi ya pamoja, yanatuimarisha afya yetu ya akili, yanaimarisha afya yetu ya mwili, yanaimarisha afya yetu ya kiroho. Kama huna Biblia pale nyumbani, hauna mwongozo wa kujifunza Biblia, tulisema wiki hii, hauna kesha la asubuhi kwenye mji wako, wewe mimi nataka nikutangazie umekufa kiroho katika familia yako.
Maombi ya siku hizi 10 yakaamshe hali ya kiroho katika familia yako.
Amina.
Kanunue Biblia, kanunue mwongozo wa kujifunza Biblia, kanunue kesha la asubuhi. Asubuhi amka usome na familia yako. Anza siku na Bwana, imalize siku na Bwana. Haleluya.
Amen.
Asubuhi, Bwana asubuhi kucha nitakui. Mbona muhimu sasa? Ehe.
Sauti
Yangu kuomba nipate baraka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kaa nami. Ikifika usiku sasa mnafanyaje?
Ni usiku
Kutena
usiniache
gizani Bwana,
msaada wako haukomi,
Ni peke yangu
kana.
Kama hayo mambo huyafanyi katika familia yako, tumejifunza Yesu alikuwa anaomba. Ndiyo sababu wanafunzi wanamuuliza, sasa Yesu, tunaona wengine wanafanya miujiza, wanafanya hivi, hebu nasi tufundishe kuomba. Kuna vitu unapitia kwenye familia yako ni kwa sababu hamuombi. Hamuombi. Kuna mambo mengi mnapitia kwenye familia zenu ni kwa sababu hakuna maombi. Maombi yamekauka. Katika siku hizi 10, nenda kafufue maombi kwenye familia yako.
Amina.
Lakini maombi ya kwanza yawe ni maombi yako binafsi. Kuna watu hawaombi, yaani hawaombi. Hata malaika hawajui muda wako wa maombi. Unajua wewe una malaika wanakulinda, hawajui muda wako wa maombi. Huna muda wa maombi. Sasa kama Yesu alikuwa na muda wa maombi, mitume na manabii walikuwa na muda maalum wa maombi, wewe huna muda wa maombi. Hivi mapepo yatashindwa kukamata kweli? Ndio sasa mnashindwa, mnaanza si kwenda si kwa kina nani, mnazunguka na Biblia, unaenda si Arusha, sijui unaenda kanisa gani, kuna mchungaji si nani. Wewe hata uende kwa nani, kama una imani, tuliona jana, si ndio? Kama una imani, Bartimayo alikuwa na imani. Kama huna imani na Yesu, nataka nikwambie hakuna ombi litakalojibiwa. Utazunguka dunia hii, kila mahali utaenda, hakuna kitu kitatokea, hakuna kitakachotokea, hakuna, hakuna. Ndio maana tumefika mahali sasa, kama jana tumeona watu wanaanza kupayuka payuka, hata nguvu ya kuombea kukemea mapepo hawana. Unatakaje kuombea pepo asubuhi mpaka jioni? Wale kule wanapayuka na wewe unapayuka, toka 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 toka, pop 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 pop. Huko tuponi, huko jichoni, huko wapi? Huko jicho. Na wewe unasikiliza pepo anasema, ehe, unatoka wapi Zanzibar? Ehe, unatoka wapi Mombasa? Ehe, ehe, ehe. Sasa siku akikutajia babu yako, alafu babu yako ndo anakujaa kanisani kila siku, si mtaenda kushikana mapanga? Si mtaenda kushikana mapanga? Ama siku anakutajia mzee wako wa kanisa, tena mzee kiongozi huyo hapo, tena anasema ndio ambaye anakuletea mapepo. Siku hiyo si mtashikana hapo uchawi hapo? Hatujaitwa kuwa kama wa mataifa. Si tumeitwa kukemea mapepo yaende. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunakemea yanakwenda. Unaanza kuomba si Mungu si wa wapi wa wapi wa wapi wa wapi, story nyingi. Jana tuliona Bartimayo alisema tu, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule Bartimayo akajibu akasema, nataka kuona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuzunguka zunguka.
Mimi naombaga tu very simple. Kama ni chakula, nipe chakula. Kama ni ada, nipe ada. Kama ni afya, nipe afya. Kama ni msamaha wa dhambi, nisamehe dhambi zangu. Sasa tatizo ambalo ninaliona kwa wengi siku hizi tunahangaika kila mahali ni kwa sababu tumeacha misingi ya kanisa letu. Hata kwenye mahubiri unaweza kuona tu leo akisikia labda katikati ya wiki umesikia anahubiri hapo nani, mtu fulani usiyempenda, huwezi kuja, hauji. Na umesahau kwamba wewe unaenda kwenye ibada kumtafuta Yesu, kumtafuta Mungu. Jumatano mnakuta tu mko wawili hapa, lakini siku akija mtu fulani unasema maarufu, utakuwa hapa. Sasa wewe unamfuata Yesu, unaenda kanisani kuabudu ama unaenda kutazama watu? Watu wengi wamekosa subira, wamekosa subira, wamekosa uvumilivu. Lakini nataka niwaambie, katika dunia hii, ndio somo la asubuhi hii la mchana huu, ambao nasema maombi yasiyojibiwa. Kwanza, maombi yasiyojibiwa ni kuendelea kuishi maisha ya dhambi. Isaya sura ya 59 aya ya kwanza mpaka ya 3. Kuishi maisha ya dhambi, maisha ya dhambi. Jana tulimwomba Mungu atusamehe maisha ya dhambi, uongo, wizi, masengenyo, fitina, uasherati, uchawi na ushirikina. Unaweza ukashangaa hapa kuna watu hapa mambo yakiwa ni mazito wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Unaweza ukashangaa hapa una nyumba umejenga, haujawahi hata kumuita mchungaji hata mzee kuiweka wakfu hiyo nyumba. Una chombo cha thamani, una gari, una chombo cha thamani, haujawahi kumuita mchungaji kuweka wakfu hiyo nyumba. Umenunua kiwanja, hujawahi kumuita hata mzee wa kanisa kuja kuweka wakfu hicho kiwanja. Umeanza msingi wa nyumba ama biashara, haujawahi kumuita mzee wa kanisa hata mchungaji kuweka wakfu. Lakini kuna vitu pengine umeviweka, yakianza kupata kwenye nyumba unaanza kusema sasa ndio unakumbuka wachungaji. Lakini wakati mwingine unakuwa ushachelewa, ushachelewa. Hata hivyo mlango wa rehema bado uko wazi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bado uko wazi. Ikiwa utakubali kutubu, kuungama na kuacha hayo mambo yote, Mungu atakusamehe. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu atakusamehe. Ukaamua kusalimisha hivyo vitu vyote na vikateketezwa, nataka nikwambie Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe na yuko tayari kukusamehe.
Amen.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, maombi ambayo hayajibiwi.